Kuna swala zima hapa la migogoro ya wawekezaji, labda mwekezaji fulani na mwekezaji fulani hawaelewani, si ndio? Na sisi wananchi tunajua kuna migogoro. Niwaombeni sana. Watu wanasema ndugu kwa ndugu akigombana, ndugu kwa ndugu akigombana,
Chukua jembe kalime.
wakipatana chukua kapu vune. Tupo sawa eh? Wakati wale wanagombana, wewe chukua jembe lako nenda kalime. Wakiona unapatana, chukua kapu, utakuwa msimu wa mavuno ushafika, uenda kufanya nini? Tusishadadie ugomvi.
Sasa.
Tupo sawa eh? Ehe, kama wanagombana tuwaache, kama wanapelekana wapi kwa mjumbe, watapelekana sijui kwa mwenyekiti wa kijiji, watapelekana sijui kwa diwani, watapelekana kwenye ngazi sijui za wapi, kama ni mahakamani, kama sisi tuwaache na magomvi yao, tusifanye nini? Tusishabikie ugomvi. Nakumbuka miaka hiyo ya nyuma, majirani zetu walikuwa wanapigana. Wamepigana nyumba ya pili, mke na mume wanapigana uchi ndani. Pigana pigana pigana. Huku wametoka wengine, wametoka huko. Majirani wengine wametia makelele, wakaenda kufanya nini? Kuamulia ugomvi. Walivyoingia wengine ndo wanashangaa, hey, wako uchi. Kila mmoja anashangaa. Mama mmoja akaenda pale akaanza kufanya nini? Kuingia pale kufanya nini? Kutaka kuamulia. Alipigwa kipepsi tu, si kipepsi akasukuma. Akadondokea kwenye ndoo ya chuma. Ndoo za chuma mnazijua? Wengine wale ambao sio watu wazima kama mimi wanaweza wasijue, waliozaliwa juzi. Zamani ilikuwa ndoo za plastiki hakuna, palikuwa na ndoo za chuma zile. Yule mama akadondokea kwenye ndoo ya chuma. Na mashallah alijaliwa. Mzigo ukabaki kwenye
Kwenye ndoo.
Kesho yake yeye anaugulia kidonda, anapelekwa hospitali.
Eh.
Bibi na bwana wale walikuwa wanagombana ndio wanaenda kumuona nani?
Eh.
Sijui mnanielewa?
Sana.
Eh?
Eh.
Ana pale kabakia na kovu la maisha yote.
Ya maisha yote.
Lakini wale walikuwa wanagombana ndio wameshikana mikono wanaenda kufanya nini?
Kumwangalia yeye.
Habari zipo sana.
Nikisema hivyo mnanielewa? Ndugu zangu, madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya. Huku kuna wageni, hatusemi wao ndo wanaleta, hapana. Hawaleti wao. Lakini panapokuwa na mwingiliano wa watu, mambo mengi yanakuwepo. Tupo sawa eh? Niwaombe sana. Serikali yetu ilifanya juhudi kubwa sana ya Mafia kupambana na dawa za kulevya. Lakini kwa takwimu inaonekana ukanda huu dawa za kulevya, bangi hizi, heroin zipo kwa wingi. Niwaombeni sana vijana wa huku tusijihusishe na madawa ya kulevya. Operation zipo na zinaendelea, na hatutamuacha mtu anajihusisha na hiyo kitu. Na yule anayeuza ajifikirie, namuuzia huyu avute madawa ya kulevya, baadaye anakuwa soba. Kama alikuwa mtu mzima, kijana ambaye ni shababi, yuko vizuri, aanze kuvuta madawa, baadaye anaanza kuwa teja huyo kijana. Ina maana unapoteza nguvu kazi ya serikali, lakini kwa Mwenyezi Mungu unaenda kujibu nini? Unataka fedha nyingi kwa muda mfupi, alafu unakwenda kuumiza vijana ambao ni taifa la kesho. Yule kijana atakuwa hana uwezo wa kuzalisha, sababu hawezi anaweza nguvu za kiume zitakuwepo za kutosha? Hawezi kuwa nazo. Kama Mwenyezi Mungu alimpangia kuwa na watoto 5, 6, 10, hawezi. Lakini kama alikuwa na uwezo wa kujizalishia mali, kulima, mtu akishavuta madawa anaweza kwenda kulima hata pale, yani hata hatua tatu anaweza? Hawezi. Kama alikuwa na mwenyewe ameshika dini, anafanya ibada yake vizuri, ataweza hata kuabudu? Hawezi. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tusijihusishe, na tukigundua kuna mtu anajihusisha na madawa ya kulevya, toeni taarifa. OCD katoa namba yake hapo, na mimi hapa nitaacha namba yangu hapa. Kwenye hili naomba tushikamane wote kwa pamoja. Sawa eh? Lakini kuna swala la ukatili wa kijinsia. Kasema OCD. Mimi wakati nafika, yani ile siku ya kwanza nimefika, nimekabidhiwa tu ofisi, nimesaini kitabu, nikaja huko. Yaani mwanaume Kamuua mke wake kwa wivu wa mapenzi, na akachimba shimo pembeni na akamfukia. Ni nini hicho?
Katili.
Hivi wanaume wivu unatoka wapi kwa wanawake?
Swali gumu tu hilo.
Unatoka mama kupenda.
Yaani una wivu mpaka unafikia hatua sasa unaua. Unajua hiyo ni hatua kubwa sana hiyo. Yaani ule wivu mpaka unaua. Mbaya zaidi, mmeruhusiwa kuoa mpaka wanne. Sisi wa pwani tunasema bahari ni kubwa. Si ndio? Ukinizuia kuvua kuna nini kuogelea huku Kanga, naenda kuogelea wapi?
Tende.
Utende. Ukinizuia Utende naenda Bwejuu. Ukinizuia Bwejuu bahari kubwa.
Legitoni.
Si mnanielewa wazee wangu? Vijana tupo.
Tupo.
Yule mzee alikuwa na mke huyo mmoja na Muislamu. Ataulizwa kwa Mwenyezi Mungu, wewe vitabu vimesema na kuna sababu za kuongeza mke pale, labda umemfumania, sijui labda umeona tabia zake hazieleweki, anakunyima unyumba, na wewe mashallah unakula madafu kila siku, unakula vyakula vya kueleweka kila siku, unafata lishe bora kila siku, unakula miogo yako ya kuchemsha vizuri, unakula miogo yako mibichi vizuri, unashiba vizuri, unatafuna karanga vizuri. Kwa hiyo vinakwenda wapi? Ameshakunyima ile. Mwenyezi Mungu ametoa option pale. Ongeza wa pili. Ongeza watatu, wanne. Yaani wewe ikifika wanne utakwenda watano, sasa utakuona sasa wewe hizo nguvu sasa kama ni vile Viagra au mkongo umepitiliza. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Sasa yule kenda kakatiri roho ya yule mwanamke. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ataulizwa, ulimuua huyu kwa sababu ya wivu labda. Labda wivu. Je, huyo mwanaume tangu kamuoa mwanamke hajawahi kuchepuka? Si kwa sababu tu hajakamatwa? Lakini hukumu ukimkuta mkeo au umemkuta mumeo na mchepuko au mkeo na mchepuko, hukumu inasemaje? Tuanze ya kiserikali inasemaje? Huo ni ugoni, si ndio? Kesi ya ugoni inatakiwa iende kwa nani? Kwa OCD. Polisi mpeleke. Ni ugoni. Mwanamke umemkamata mwanaume na mumeo na mwanamke mwingine, kama hajamuoa mwanamke ni ugoni. Mwanaume amemkamata mumeo, mkeo, kama ni ugoni, peleka polisi. Enzi za mitume hizo ndio zilikuwa kuchapana viboko 100 kwa asiyeoa na mambo mengi. Sasa mpaka unaua, mimi nikasema da. Nilikaribishwa siku hiyo. Lakini vile vile kuna ukatili wa kubaka, amesema hapa OCD. Kuna ukatili wa kupiga. Wanaume tusinyooshe mikono sana kuwapiga wake zetu. Haya ni maua. Hawa ndio kiburudisho chetu tunaporudi majumbani, ni kiliwazo chetu. Au sio kina mama? Kina mama sio hivyo? Ni kiburudisho. Sasa unampiga mke wako asubuhi, umemtoa ngeu. Haya, usiku umekuja unahitaji mzigo. Unaombaje? Tuambiane ukweli.
Yaani ukweli.
Unaombaje? Kwa hiyo tuishi vizuri bila kupigana, bila uhasama baina ya mke na mume, lakini vile vile talaka zisitoke ovyo ovyo. Huku Mafia mnaachana sana.
Naam.
Kweli kina mama? Umeona? Mnawaacha sana.